Mwasi. Mwasi. Hebu kuja sasa unipatie ubea, kwa nini mlichoma shule na ni nani alichoma shule?
Mama, ilianza sisi tulikuwa tumelala.
Endelea, endelea, mimi nakusikia.
Alafu vijana wanne wakatoka nje.
Vijana waende wakatoka nje. Okay, endelea.
Kutoka nje hadi ule rafiki yangu anaitwa, sijui kama unamjua, anaitwa Otinyo. Ule Otinyo ule.
Na ni kama namjua, amekuja hapa hivi kunitembelea kuja kutafuta ni ule mwenye anakaa kama jabazi hivi, gaidi gaidi.
Hey, mam, huyo mwenye anakaa gaidi gaidi hivi huyo. Anaitwa Otinyo.
Endelea, amefanya didi?
Pia yeye alikuwa hapo kwa hiyo group ya kuchoma shule.
Acha nikwambie nisikupate na huyo kijana tena. Nikikupata na huyo kijana tutakosana sana vibaya sana kama Mwasi.
Sawa mam, sitakuwa na yeye tena. Nitaenda nimwambie ule nikataza.
Nilikuwa nimejua tu hisia zangu hazikunidanganya, anakaa tu jabazi, anakaa gaidi, anakaa mtoto mtundu, mtoto mjinga tu. Endelea. Ameshanikasirisha na nisikupate na yeye haki. Nisikupate na yeye juu tutakosana sana vibaya Mwasi.
Alafu sasa ilikuwa hivyo, tukaamuka tukaanza kupiga nduru.
Yaani wanaume mnapiga duru badala mkimbie mwanze kuzimazima moto. Including you Mwasi, ulikuwa unapiga duru.
Mama, hata hiyo nguvu ya kuzima moto hatukuwa nayo juu tulikuwa tumestuka.
Uanze kufanya homework na kuradarada pia sitaki kuona. Fanya.
Sawa basi mama. Takaa hapa ndani basi nitafanya homework.